Asiyeumba haumbui.
Sawa, sikatai pamoja na hayo.
Narudia tena, asiyeumba haumbui. Na unajua kabla hujafa hujaumbika.
Ah, we uko radhi aende pale Kitosi, uko radhi?
Kabisa.
Hai.
Tena bila wasiwasi wowote.
We Mariam uko radhi kwenda hapo ukaenda kujiweka?
Yeye asiwe radhi kwa sababu
Ah, mwenyewe hataki.
hiyo hataki, kwa sababu wewe unamuumbua Mwenyezi Mungu.
Hey, makubwa naanzia wapi mie?
Unamuumbua, umemuumbua, umesemaje? Tumeanza
Ah, nimesema pamoja na hayo, lakini yeye haendani na Mariam. He, shoga yangu.
asiendane hiyo vipi? Kwa sababu ya kazi ya Mwenyezi Mungu.
Ah, kata shoga yangu hata hey, ah, hapana sio hivyo lakini hey, shoga yangu mbona hivi tunataka mama ka shoga yangu we shughuli jamani unainunulia mpaka nani?
Kwa sababu Mungu alivyomuumba. Kwa hiyo unamkosoa Mwenyezi Mungu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Shida mzito. Binadamu hujui kuumba hata
Umeazua shoga.
Shoga.
sisimizi.
Ha, kwa hiyo nisitoe maoni.
Hujawahi kuiba hata sisimizi. Maoni kwa kumkosoa Mwenyezi Mungu.
Ah, basi haya. Sasa nimemkosoaje Mwenyezi Mungu? Mimi naanza huo uthubutu
Wewe unasema kwamba oh, sijui hivi na naomba niende kwenye chumba cha mwari.
Mwana kulifind.
Naomba niende kwenye chumba cha mwari mimi.
Najuta. Twende mama, twende twende. Mama una vibe kama lote. Somo sikuwezi.
Limeanzia kwako alafu.
Mwenzangu.
Nakaa tayari. Jamani, wakati wa chumba cha mwari.
Karibu.
Assalamu alaikum.
Waalaikum
Waalaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
salam taala wa barakatu. Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Mwanakondoo ameshinda, tumfuate.
Naam.
Maana unakuwa unatafuta salamu nyingine.
Hiyo mpya mimi kwa sijui.
Sasa basi, ipo mama.
Ndio.
He.
Sasa leo kwenye chumba cha mwari leo. Jamani, nazungumza na wale wanawake. Wanawake wenye tabia mbaya, tabia mbovu, hataifai. Jamani, ukialikwa kwenye shughuli, nenda kwenye shughuli. Sasa watu wamealikwa kwenye shughuli, wanakwenda kuiba glasi. Watu wamealikwa kwenye shughuli, unajua kuna shughuli nyingine zile wanaweka zile table mat.
Ndio.
Mama wanaiba zile. Watu wamealikwa kwenye shughuli. Mimi kwanza naomba niwaulize swali. Hivi mnavyoalikwa kwenye shughuli, sawa tukatae umetoa mchango. Sasa kile chakula ambavyo wewe hauli pale ama kile chakula unavyobeba, wewe ni kumaanishaje kwamba nyumbani kwako hujapika au?
Jamani.
Nisaidieni Mariam Kitosi na Rita Chuwalo.
Kuchukua take away ya chakula.
Yaani wewe unafanya kuna niliti.
Ile kusomba somba. Umeweza kabakiza mwingine unabeba.
Sahani.
Ah, mwenzangu hiyo aibu. Hiyo aibu.
Take away kuna mwingine pengine labda hajisikii pale. Kwa hiyo anaona kulingana na mazingira labda nitakwenda kula nyumbani.
Ndio. Ndio. Ah, mwenzangu aibu. Yaani huo ni umaskini aka.
Lakini wapo baadhi ya wanawake tabia zao sio nzuri. Kuna siku tuliwahi kuzungumza kuhusiana na mipochi hapa. Kuna watu wanabeba makapu wanaenda na kwenye shughuli.
He.
Na sasa hivi naomba muangalie jamani, watu mkiwa na shughuli zenu, wale walinzi ambao mnaweka pale milangoni, angalieni watu jinsi wanavyoingia.
Mm?
Maana wewe haiwezekani uende kwenye shughuli, meza wakati umefika pale kwenye meza kulikuwa na glasi 12. Lakini baadaye kwenye kukusanya kusanya pale ukuti glasi hata moja. Watu wanaiba glasi ukumbini.
Aibu jamani. Ka
Na hawa ndio wale wenye tabia ya kwenda kuiba champali kwenye guest house. Wengine wanaenda kuiba mataulo kwenye mahoteli. Wengine wanakwenda kuiba nanili, unakuta sabuni mama anaiba kwenye mahoteli.
sabuni, miswaki nini wanabeba. Losheni, shampoo wanazibeba.
Na hawa ni wanawake ndio tabia hii. Wanawake mna shida gani? Wanawake nyinyi wenye hii tabia mna tatizo gani? Mna nini? Kwani hizo sabuni mnashindwa kununua madukani? Glasi mbona zinauzwa bei rahisi tu? Kwa sababu unapoiba glasi kwenye shughuli ya mtu, tayari unakwenda kumtia gharama nyingine wale wenye shughuli.
Jamani.
Ina maana yeye itamlazimu kulipa zile gharama. Maana bora ivunjike, tunajua kwamba tu ni ajali imetokea. Lakini mwanamke mama unakuta glasi ya kwanza kati kwenye pochi, mama glasi ya pili kati kwenye pochi, mama glasi ya tatu kati kwenye pochi, anasuuza meza nzima ile glasi.
Eh.
Ka.
Mama akiondoka, ukifika kwake mama kabati limesheheni, lakini utajua tu kwamba hizi glasi za ukumbini.
He.
Na glasi za ukumbini zinajulikana. Zinajulikana glasi za ukumbini.
Za kwaga ndefu.
Hazina hata mvuto.
Hatari.
Maana hivyo unadhani kwa nini wanaweka glasi zile?
Kiana.
Eh?
Kwa sababu wanajua kuna watu wana tabia mbovu.
Vizabizabina wanaita.
Yaani mtu aende shughulini kushughulika, anakwenda shughulini kufanya wizi.
Jamani, aibu.
Wewe kama umeamua kwenda kulala hotelini, kalale. Unakwenda kuiba mataulo ya watu ya nini?
Na champali.
Unaenda kuiba na champali za hotelini za nini? Alafu jamani, champali aibu. Na ndio maana kuna hoteli moja niliwahi kulala nikashangaa, eti pale wakati kutoka mnakaguliwa. Nikamwambia vipi kulikoni? Kuna watu wanaiba. Nikamwambia wewe tafadhali, kakague chumba chako, usikague mimi mabegi yangu.
Ndio.
Kakague chumba chako ukaangalie vilivyomo, wakati mimi naingia vipo. Sasa kuna wale wengine wanaondoka alfajiri. Mama ndo anakomba mama.
Kashaiba jamani.
Anaangalia mpaka mashuka. Kuna mwingine kwake kuna mashuka meupe.
Ya hotelini.
Sasa ubaya ndio maana sasa hivi wanafanya wanatia, ila wengine hawaogopi. Nilishakwenda nyumba ya mtu nimekuta shuka lina jina la hoteli.
Hey! Mama.
Sasa wewe huoni aibu? Unakuta pale Kitosi Lodge.
Mtu kabeba.
Jamani, jamani.
Kabeba mama.
Halala na kwenye hospitali zetu jamani.
Kwani wewe hujaona yale medical store department? Watu wanaiba hospitalini, wanaiba.
Shuka limeandikwa MSD. Katandika kitandani kwake.
Na wewe hujui aliyelalia nani, hata kama yanafuliwa. Shuka jamani, nakwenda kuiba shuka.
Jamani, jamani.
Unakwenda kuiba taulo kweli?
Hata hujui kajipangusia nani.
Wanatamani hata yale mapazia kule mahotelini wangekuwa wananyofoa. Lakini sasa anajiuliza atatokaje pazia lile, atatokaje? Na ndio maana kuna hoteli zingine wameweka vile vipazia vile kufanya frrrr, vile vu.
Ndio yaishe.
Ataibaje?
Ndio.
Sasa hao wengine mama wanaiba, mtu anapanda kabisa kule juu kwenye curtain ile, mama anafungua pazia kwenye begi.
Anatungua.
Anajua kabisa mimi hapa kesho chumba na kiacha alfajiri, hiki wakija kujua utanionea wapi.
Nishaondoka mimi.
Ashaondoka na namba aloandika pale sio kwake, jina sio lake. Ndio maana kuna wengine wanataka kitambulisho cha taifa.
Jamani.
Na ukipeka mme wako akuhoja akuulizi.
Ukifika pale, nimenunua baby.
Umenunua lina chata ya mtu.
Sasa lile lenye chata lile linapelekwa chumba cha wageni kama sio chumba cha watoto.
Tabia gani?
Se. Yaani kama vile za kufikirika.
Mwizi, yani mwizi wewe, yani wewe ni mwizi kabisa.
Yaani kama vile story somo, kama vile yani kama vile sio kweli.
Sio story vipo. Kwa sababu vipi mimi nakwambiaje? Nilishikwa na shoga yangu nikaenda kwake nikalikuta kama shoga yangu wewe ili shuka vipi? Ah, shoga yangu mwenzangu nilienda mwenzangu kaiba.
Chualo Lodge.
Anasema kabisa.
Chualo Lodge. Umeiba ndio. Shuka jeupe mwenzangu hili.
Mungu we.
Sasa wewe shuka jeupe ana huo mwalama hapo vipi? Si ukanunue. Ah, yao mazuri yanakuwa na cotton original nzuri mwenzangu nimebeba.
Eti mwalama.
Ha!
Mkavu, macho mawili, pepesu pepesu.
Nakwambia yule kama katiwa ndimu.
Ka.
Na hawa ni wale wenye tabia.
Somo huyo hakufai.
Yaani hawa wanaonekana hapa wale ni wale watoto ambao unajua kuna watoto wana tabia wakienda kwenye nyumba za watu wakikuta vitoitoi vile vya watoto wengine, kaiba.
Ndio, ndio.
Akienda nacho nyumbani kwao, mamake anamchekea, "Ai mwanangu umefuata wapi kigari?" Ehe, leta mpeke ndani. Anakificha, anajua kabisa kwamba hiki mwanake sio chake, kaiba. Sasa niambie huyu mtoto anavyozidi kukua, akienda hotelini kwa ataacha kuiba mataulo.
Ndio. Lazima awe mdokozi mwenzangu.
Ataacha kuiba mataulo. Ila pia nao wanaume wana tabia zao. Kwenye hili, unasema wanaume nao hawaibi. Mama, kuna ofisi moja nilisikia kuna watu wanaiba hand wash.
Haiwezekani.
Makubwa.
Hand wash wanaiba. Hand wash. Yaani sabuni zile za kunawa mikono zile ambazo zile maalum. Wanaiba.
Ila wizi nyie kazi, maana kwenye kuiba pale unafanyaje? Unaangalia huku na huku.
Body spray mama, kuna wengine wanaiba dawa za mbu. Wanaume wanaiba dawa za mbu.
Jamani, unaangalia huku na huku, unaangalia kama kamera inakuona.
Kuna vile vidawa vya mbu vile vya kujipaka vile. Mama, wanaume vile ndio nasikia vile ndio tabia zao mama. Anti hata kwenye jinsi kapa katulia.
Do.
Mtihani.
Sasa na hivi siku hizi kuna sanitizer.
Alafu huyu ndo tunalijenga taifa huyu.
Siku hizi ndio kuna sanitizer mama, wanaiba mpaka hizo sanitizer. Wanaiba mpaka sanitizer wanaiba.
Kwa kweli. Alafu you are my baby jamani, mimi utanisamee.
Japo wanawake ndio vinara wa mambo haya. Sasa utajuaje?
Kwamba nani wako baby wako mwizi? Kuna namna tu nitajua.
Ah, maana ukienda pale utakuta tayari body spray imejaa kasheba saluni kule kwenye barber shop.
Huyu siku anaweza kajisahau, tukienda naye kupumzika sehemu sehemu anaweza akachua ndio, ndio.
Unamwona anajifanya anakomba, anavibeba.
Si tabia, unajua tabia haifichiki.
Ni kweli tabia haifichiki. Kwa hiyo jamani, acheni hizo tabia. Mnajua mnajidhalilisha, eh?
Aibu.
Unajidhalilisha. Hivi mara imetokea wewe ndio ngaa umeiba taulo la watu, umeiba champali. Ile unafika mapokezi mama umepoteza fahamu. Eh?
Sitaki kujua.
Una maana nini?
Sio kwa kupoteza fahamu.
Eh? Aya, umepoteza fahamu mama.
Alafu siku hizi wanajua kukomesha walioweza kwenye maduka, si unaona somo wanavyofanya?
Ajali kazini.
Wanakusaidia pale, jamani tumsaidieni.
Ajali kazini.
Ngojeni tufungueni begi lake tutoe kanga tumpepe.
Yaani.
He! Wanatoa kanga mama wanakutana na taulo. Wanatoa mama wanakutana na champali zao.
Na kizazi cha sasa wanakuchukua video vile vile umezimia, wanakuchukua video clip.
Habari ndio hiyo, huku umezimia vile vile Wanakuwekea pembeni, una trend.
Yaani unajikuta Instagram ukizinduka.
Sasa mambo gani hayo? Maana ile aibu sio yako peke yako.
Kwa kweli kuliaibisha taifa.
Hivi unadhani wahenga walivyosema mchuma janga uola na kwao, ile aibu mpaka nduguzo.
Ndio, ndio.
Wewe. Huyu si shoga yake Mariam Kitosi huyu.
Sio wewe huyu.
Mimi naomba tupeleke.
Kwa kweli.
Tumalize. Mwenye kusikia asikie, mwenye kuelewa aelewe.
Aibu.
Rabi ni Lindi anaitwa Mwana Wadi. Sasa na Rabi awalinde kweli kweli na hizo tabia zenu za wizi.
Mimi naitwa Yusta Msowoya, le super presenter, soma mwenye mwili wake, mtu wa miraba miwili, Istizai zote. Unanipata hivyo Instagram, Facebook na Twitter.
Mimi naitwa Rita Chualo, #DadaYenu, niko pale Instagram Rita_Chualo. Karibu.
Mariam Kitosi, Twitter, Instagram pamoja na Facebook ni Mariam Kitosi. Maana ndo nimeona eti ndo staili mpya ya kuagia. Haya. Kwaherini.